Shirikisho la soka barani Afrika CAF tayari limekwisha kutengeneza idadi ya makundi ya michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Kwa mujibu wa taarifa za ndani kutokea kwa expert wa CAF, ameweka hadharani namna ambavyo makundi ya ligi ya mabingwa Afrika yatakuwa katika msimu huu, kwa maana ya msimu ambao Simba ameingia kwenye hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Wakati huo mnyama wekundu wa Msimbazi wao wakifanikiwa kumuondoa Primeiro de Agosto kutokea pale nchini Angola. Kwa mujibu wa experts wa CAF anasema kwanza kundi A litakuwa na vigogo kutokea pale nchini Morocco likiwa na mabingwa wa Morocco Wydad Athletic Club Casablanca ya nchini Morocco, wakati atakuwepo pia Mamelodi Sundowns Masandawana kutokea Afrika ya Kusini, JS Kabylie kutokea Algeria pamoja na Vipers underdog hawa kutokea nchini Uganda. Kwa hiyo watu wengi zaidi wanalitizama kama hili ndo kundi kubwa zaidi ambalo limeonekana kuweza kuzungumzwa kutokea pale kwa expert wa shirikisho la soka barani Afrika CAF. Kundi B yupo National El Ahly kutokea nchini Misri, tai wekundu hawa. Wakati timu nyingine ni Petro Atletico de Luanda ya Angola, kuna Al Hilal Omdurman ya Sudan mwezi mwandamo, kuna Coton Sports ya Cameroon. So hizo ni timu nne ambazo zinakamilisha timu nne za kundi B katika michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika katika msimu huu. Kundi D bwana, kwa mujibu wa expert wa CAF ni kwamba yupo Raja Club Athletics Casablanca ya Morocco, Zamalek ya Misri, CR Belouizdad ya Algeria, yuko na Al Merreikh ya Sudan. Hili ni kundi D ambalo linakutanisha miamba kwelikweli wa kabumbu kutokea pale nchini Sudan na ukanda wa kwanza kwa ubora barani Afrika UNAF ukishirikisha na ukanda kutokea of course ni wa COSAFA huu, yes, kwa maana El Merreikh ambao wanatokea kusini mwa jangwa la Sahara. So far so good, iko hivyo. Na kundi C ndilo ambalo limembeba mnyama wekundu wa Msimbazi, klabu ya Simba. Hapa kuna Esperance de Tunis ya Tunisia ambao ndo wanatajwa kuwa kama vigogo wa kundi, lakini yupo Horoya kutoka Guinea, yuko Simba Sports Club kutoka Tanzania pamoja na AS Vita Club kutokea Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Hizo ndo timu nne ambazo zinakamilisha orodha ya timu nne katika kundi C ambalo linatajwa huenda likawa ni kundi la kifo zaidi kutokana na hizi ni timu zote za daraja la kati ambazo zinafanya vizuri zaidi katika mashindano mara zinapokuwa zinashiriki katika mashindano ya ligi ya mabingwa barani Afrika. E bana Alpha, umesikia hapa kuanzia kundi A ambalo linawahusisha Wydad, Sundowns, JS Kabylie pamoja na Vipers ya Uganda. Lakini pia kundi C ambalo linawahusisha zaidi Esperance de Tunis, Horoya, Simba, AS Vita Club kutokea Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Hizi ni timu zote ambazo zikifeli sana kwenye michuano ya ligi ya mabingwa, robo fainali ama nusu fainali ya mashindano. Tafsiri ya kundi gumu unaiona inaweza ikawa na akisi na kwanza unaiona tafsiri ya kundi gumu hapa, Esperance de Tunis, Horoya, Simba pamoja na AS Vita Club.
Yes, kama ambavyo ulikuwa umetangulia kuzungumza, unajua ugumu wa kundi mara nyingi hauji kwenye timu kuwa na vigogo wawili au mmoja. Ugumu wa timu unakuja, ugumu wa kundi huwa unatokea pale ambapo kundi linakuwa na watu wengi ambao wanafanana nguvu. Sasa ukiwaangalia Simba, ukiwaangalia Horoya, ukiwaangalia AS Vita, ukiwaangalia Esperance, namna ambavyo timu hizi zinacheza, kama ambavyo umezungumza, wakikosa sana mara nyingi lazima huwezi kuwakosa kwenye makundi kwanza ya Champions League. Ni malengo yao ambayo nadhani kwa misimu kadhaa wameshajiwekea na ni muhimu, na mara nyingi nimeshakuwa ni kawaida. Lakini hatua ya robo final pia huwa wao watu lazima utawakuta. Sasa maana yake inakwenda kutengeneza nini? Inakwenda kuwa ni vita ya timu ambazo kwa kiasi kikubwa zinataka kulingana madaraja, zinalingana madaraja. Kwa maana hiyo ni kwamba tegemea michezo ya kundi C inaweza ikawa na mvuto zaidi ya makundi mengine kwa kutegemea pia uwezo ambao hivi vilabu vimekuwa nao, lakini pia ushawishi na matamanio ya kufanya vizuri zaidi. Kwa hiyo Lazima kutakuwa na mvuto mkubwa sana kwenye hili kundi, lakini pia litakuwa ni miongoni mwa makundi magumu kwa sababu unajua mara nyingi zinapokuwa zinacheza timu ambazo madaraja yake yana uwiano sawa, hata kama wanazidiana kiasi, tegemea kila mmoja anamuona mwenzake kwamba anamuweza, kila mmoja anamtamani mwenzake. Kwa hiyo mtu wa timu zinatamani kufanya vizuri kwenye kila eneo. Kwa watu wanaanza kuweka plans kuanzia kwenye michezo ambayo wanacheza ugenini. Kwa hiyo ni michezo ambayo hata kama mtu anacheza nyumbani inakuwa ni hatari zaidi, kwa sababu unacheza na mtu ambaye kiimani anaamini anakumudu, anakuweza kwa asilimia fulani.
Na kwa namna ambavyo unalitizama kundi lenyewe, nani ambaye unaona nafasi ya walau kuweza kutengeneza uwiano wa walau kufika hata kwenye hatua ya robo finali kwa game za home and away? Esperance de Tunis, Horoya, Simba, Vita Club. Simba amekuwa na utamaduni wa kukusanya alama 9 anapocheza katika uwanja wake wa nyumbani, uwanja wa Benjamin Mkapa. Unaiona nafasi ya yeye kuweza kuishi katika mazingira haya kwa mujibu wa kundi ambalo yupo katika mashindano?
Yes, kwanza nadhani kwa sasa hivi Simba Sports Club kufuzu kwenye hatua ya makundi ya klabu bingwa akitokea kundi lolote lile, haijalishi lilikuwa na timu gani, sina hakika sana kama itakuwa ni story tena, kwa maana ya kwamba wameshacheza na mabingwa wa Afrika mara mbili na wakafanikiwa kutoboa kwenye kundi wakiwa wao ni wa pili kama sijakosea, walishawahi kutoka kwenye kundi wakiwa wa kwanza na Al Ahly akifuata nyuma. Lakini kingine ukijaribu kuangalia aina ya vilabu ambavyo wameshawahi kucheza navyo kwenye makundi yote ambayo walishawahi kupangwa, wameshawahi kucheza na vilabu vyenye uwezo mkubwa sana Afrika na vyenye utawala kwenye soka la Afrika, lakini still walipokuja kucheza Tanzania bado Simba walionekana kuchukua mchezo na walionekana kufanya vizuri kwenye kiwanja chao cha nyumbani.
Yeah.
Kwa hiyo ni mahesabu yale yale tu ambayo sidhani kama yatabadilika sana. Ni mahesabu yale yale. Kwa mfano ukiangalia Simba amecheza na Vita mara kadhaa, lakini pia amepata matokeo mara kadhaa. Ukiangalia nikijaribu kuwatazama Horoya, sina hakika sana kwamba wanaweza wakaja na surprise ambazo wengine hawakuwahi kuzifanya Benjamin Mkapa. Bado ninaamini kwamba kama Simba wakiendelea na umakini ambao wamekuwa nao wanapokuwa kwenye hatua hii, bado ninaiona nafasi yao, kwa sababu wameshatuaminisha hivyo kwamba wanapokuwa wamefika kwenye hatua hizi kwenye uwanja wao wa nyumbani wanajitahidi, wanakusanya point.
Yeah.
Na la mvuto zaidi ni kwamba ukiwatazama kwa miaka ya hivi karibuni ama kwa siku za hivi karibuni, hasa ukiwatazama kwenye kombe la shirikisho msimu uliopita, walikuwa na uwezo wa kupata matokeo mpaka ugenini. Sasa ni kitu ambacho kinaongeza mvuto zaidi. Lakini pia hata ukiangalia kwenye hatua ambazo wamepita kwenye CAF Champions League, wamekuwa na uwezo hata wa kutengeneza matokeo wakiwa ugenini.
Yeah.
Kwa hiyo ni kitu ambacho ukijaribu kupima unaona kwamba yes, hii timu imeimprove, wana uwezo sasa wa kucheza popote, hata kama wakipoteza angalau sasa wana uwezo ama wana aina ya wachezaji ambao hata kama wakiwa ugenini wanaweza wakaonesha kitu, lakini wakirudi nyumbani wakawa na improvement zaidi na ya kuweza kupata matokeo.
Kabisa. Kwa hiyo unaiona nafasi ya mnyama katika hatua ya robo finali kama ilivyo kawaida kwenye utaratibu ambao yeye amekuwa nao wa kukusanya alama 9 nyumbani na walau anapambana kuweza kupata alama 1 ugenini au 3 katika mtu ambaye anakuwa ugenini, then anapita naye na kuishi naye katika mazingira haya.
Yes, na ukijaribu kutazama kwenye makundi sehemu yoyote linapokuja kundi lenye timu nne, inapotokea timu ikafanikiwa kufikisha alama 9,
Maana yake tayari anakuwa na uwezekano wa kwenda katika
yani ana asilimia kubwa sana ya kwenda kwenye hatua inayofuata. Haijalishi umezipata wapi, yani kutokea tu ukakusanya alama 9, yani kwa kiasi kikubwa sana huwa huyu mtu anakuwa na kipaumbele kikubwa sana cha kusonga kwenye hatua inayofuata, kwa sababu alama 9 tegemea kwamba kuna watu wamepoteza hapa katikati.
Yaani kuna mtu atapigwa nyumbani na ugenini na kuna mwingine yes.
Yes. Kwa hiyo hapo tayari timu zinakuwa zimeanza kupungua. Na inapotokea watu wawili wakafikisha alama 9, maana yake tegemea huku chini kuna watu wameumia sana. Kwa hiyo ni mchezo ambao timu zenyewe zinakuwa zinajichekecha, kwa sababu ukijaribu kufanya mahesabu ya kawaida kwenye timu 4, maana yake ni kwamba mtu anacheza michezo 6, kwa maana ya mitatu ugenini, lakini pia mitatu nyumbani. Kwenye hiyo michezo 6 ukizichukua alama zote unapata alama 18. Kama mtu akifanikiwa kutoboa kwa mechi zote, akafanikiwa kupata matokeo ya ushindi.
Lakini inakuja kuwa ngumu zaidi kwenye michezo 6 mtu kutoboa michezo 12, kwa maana michezo 6 mtu kutoboa michezo yote. Inakuwa ni ngumu sana, ni ngumu sana mtu kutoboa michezo yote.
Ni ngumu sana ya kunakuwa kuna ugumu.
Inapotokea mtu akatoboa michezo mitatu, kuna asilimia kubwa sana yeye kusonga mbele.
Ndio. Sawa, una maoni gani kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea kutokana na group zilivyowekwa? Chapisha maoni yako hapo chini na usisahau kusubscribe, kucomment, kulike pamoja na